Yani mwendo mdundo tu. Yani mwendo mdundo, ukatili ukatili, unyama unyamani ilipofika sasa hivi hapa ili tupate ubingwa wetu mara ya tatu. Wao kama walichukua mara 4, sisi tuchukue mara 10. Wao kama walichukua mara 4 kwa figisu figisu, sisi tuchukue mara 10 kwa uwezo. Wao kama walichukua mara 4 kwa utawala uliopita, sisi tuchukue mara 10 kwa utawala wa mama huyu. Sijui unanielewa vizuri. Maana yake mashabiki wa Yanga, mjiandae na mpambane na timu yenu. Na mjiandae kweli kweli kwenye matawi mpaka wapi. Tunaenda mechi ya tarehe ngapi hiyo? Tarehe 14 tunaenda kucheza na Singida. Umeelewa vizuri? Singida kwa upande wangu mimi MZEE wa Kilinge nasema Kushnei game over. Imeisha. Yaani
Umeiona vipi hiyo mechi?
kabla sijacheza mechi hii nacheza hii. Yaani zinachezwa double. Hii si umeona Singida nimekuambia game na nilikwambia Dodoma Jiji atake na sitake.
Astaki.
Si niliongea?
Ndio.
Nilisema ametaka atafungwa, atake atafungwa, amependa atafungwa, hajapenda atafungwa. Nilikwambieni hivyo. Umeelewa vizuri? Sio naongea tu, mimi najiamini. Mimi najiamini mzee. Mimi najiamini kweli kweli. Unaona bana? Najiamini kwanza kwa sababu kwanza kinachotutia kiburi na timu bora, na uongozi bora, na wazee wa Kilinge bora wanaolinda timu. Hata Mwenyezi Mungu anakuambia jipigie dua mwenyewe, jilinde ili na usuda usiwepo. Piga dua, jiombee dua. Usipambane na usuda, usipambane na vinyenkela nyenkela na watu wabaya. Kwa maana yake mimi nakwambia hii game nakwambia imeisha kwa upande wangu mimi MZEE Kilinge, labda kwa watu wengine. Lakini kwangu mimi hii game imeisha. Singida naenda kumchakaza. Kama nilivyomchakaza huyu, huyu nanzidisha dozi, nimemzidisha dozi. Kila napoenda nataka nimzidishe dozi mtu. Kila napoenda nataka nizidishe dozi mpaka hesabu yangu itimie tarehe 20. Umeelewa vizuri? Kwa maana hii mitambo hii inaitwa test mitambo. Hii mitambo mipya ambayo iliyotoka huko, unaona bana, inaitwa Qatar Barasin ilikotoka hii mitambo hii ya MZEE wa Kilinge tena. Yaani ile mitambo ambayo tuliompiga Mamelodi akatudhulumu, tumeongeza mitambo mingine. Kwa maana mimi nasema hii game ya Singida, ametaka, hajataka, amependa, hajapenda, yani amelala makaburini, amelala wapi, amelala wapi, ameenda kuomba maombi, ameenda kufanyaje, ameenda kufanyaje, anaenda kuchapika tu. Yaani huyu anaenda kupigika kama mtoto mdogo, anaenda kuchapika kama mtoto mdogo. Mimi sasa hivi sina huruma na mtu wowote nataka kukutana naye mbele. Sina huruma, sina bwana, mswale mtume kidogo. Sina bwana, napiga panga tu. Yaani napiga panga. Yaani wale wandazimu wote napiga panga kama alivyokuwa anapiga watu wangu mimi wa zamani miaka hiyo wazee. Siwataji, maana nikataja balaa lake kubwa. Kwa maana mechi ya Singida mimi nimeiandaa vizuri, MZEE wa Kilinge. Nimeiandaa vizuri. Mimi unajua kitu kimoja, mimi naipenda Yanga sana. Umeelewa vizuri eh? Yaani mimi nina vitu viwili, napenda sana mpira. Mpira nimeanza kupenda toka zamani. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Kwa sababu kwanza ukienda Ulaya, timu yangu kabisa mimi ni Manchester United. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Hata kama sasa hivi inafanya vizuri, inafanya vibaya, mpaka nasema inafanya vizuri, inafanya vibaya Manchester United. Ukienda Ulaya mimi timu yangu Manchester United inafanya vibaya sasa hivi. Makocha kibao tu tumetoa makocha. Umeelewa vizuri? Hawajui tatizo lao na wao nini. Wanalijua lakini wao wanasingizaga makocha tu. Umeelewa vizuri? Wanakuwa kama Simba na wao. Sasa huku ukija Tanzania, timu ninayopenda, unaona bana, napenda Yanga Afrika. Huwezi kuamini ndugu yangu. Mimi ujue mamangu ujue Yanga. Nani Simba?
Kabisa.
Mama yangu mimi Simba.
Sasa wakati mama ndo mlezi wa watoto, wewe ukaendaje Simba? Ukaendaje Yanga?
Mama yangu Simba, baba yangu, marehemu baba yangu mimi, marehemu baba yangu Simba. Mama yangu Simba, marehemu baba yangu mimi Simba. Umeelewa vizuri? Mimi mwenyewe Yanga, na kaka yangu Yanga, na dada yangu Yanga, na dada yangu Yanga.
Sasa.